Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiwa tunajuzana yale ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusiana na msemaji wa klabu ya Young Africans. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ali Shaban Kamwe. Kwa ile taarifa ambayo inayosambaa kwa sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kufungiwa miaka miwili kuto kujihusisha na soka la Tanzania, iwe ndani ama nje ya Tanzania, ambapo Ali Shaban Kamwe ameweza kufunguka kile ambacho kinachoendelea kwa sasa na ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hayo yanayoendelea. Je, ni kweli amefungiwa kujihusisha na soka hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania kwa miaka 2 kama taarifa ambavyo inavyosema? Basi majibu yote nimekusogezea hapa ya maswali ambayo unajiuliza, kwa sababu kila kitu kimeweza kuwekwa wazi bayana kabisa. E bana, kabla tujaendelea kukupatia hayo majibu ambayo ameyazungumza Ali Kamwe, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba taarifa hii itakuwa imekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu kuzipata kwa wakati. Sehemu pekee ni Winner Media. Karibu. E bana, unafahamu ya kwamba kuamkia leo hii kumekuwepo na taarifa ambayo imeweza kuwashitusha mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans na wadau wa soka kufuatia taarifa ambayo iliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo taarifa ilikuwa ikieleza ya kwamba Ali Shaban Kamwe atakuwa nje ya miaka 2 kutokujihusisha na soka la Tanzania mara baada ya kuweza kufungiwa kwake kutokana na kile kinachoelezwa ya kwamba nyota huyo ambaye ni Ali Kamwe ameweza kusababisha mambo katika kauli zake zile, ambapo hivi karibuni tuliweza kushuhudia shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kamati yake ya maadili, ambapo iliweza kutangaza kuwaita wawili. Hapa nazungumzia mapacha hawa kutoka timu za Kariakoo. Nazungumzia Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe, ambapo wote wawili waliweza kuwasili katika kamati hiyo ya maadili, ambapo kila mmoja aliweza kusomewa shtaka lake na kuweza kupitia kila mmoja akiweza kutoa ufafanuzi, ambapo Ali Kamwe alikuwa akiweza kukabiliwa na kosa la kuweza kuwashutumu waamuzi pamoja na kusema ya kwamba klabu ya Simba inapendelewa na klabu na TFF, ambapo huku kuna shauri la Ahmed Ally, yeye alidaiwa ya kwamba aliweza kutoa kauli kwa Young Africans, ambapo kauli hiyo wenyewe Young Africans ndio waliweza kumshitaki TFF mara baada ya kusema Singida Black Stars na Young Africans ndio washindani wao wakubwa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Young Africans wao walitafsiri tofauti na vile ambavyo Ahmed Ally alivyoweza kuzungumza. Sasa mara baada ya kuweza kupitia kauli hizo, hatimaye imeweza kutolewa hukumu, ambapo imeonekana afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally hajakutwa na hatia yoyote katika yale ambayo alizokuwa akiweza kushtakiwa nayo. Lakini kwa upande wa Ali Shaban Kamwe, yeye ndo ameweza kukumbana na kifungo cha miaka 2 kujihusisha na soka la Tanzania na nje ya Tanzania akiwa na nembo ya Young Africans Hata asipokuwa na nembo ya Young Africans bado haruhusiwi kufanya jambo lolote kuhusiana na mpira wa Tanzania. Sasa wakati tukiendelea, tumeweza kupata kile ambacho alichoweza kukizungumza hapa. Nazungumzia mchambuzi wa soka si mwingine bali ni Farhan Kiamu, akiweza kuweka wazi kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na Shaban Kamwe, kuhusiana na yale ambayo yanatajwa nayo. Na nukuu kile ambacho alichokiandika Farhan Kiamu, anasema ya kwamba TFF impige mvua ya miaka 2 kijana wake Ali Kamwe, akaweka alama ya kuuliza. Nimeona taarifa kwa ndugu yangu Nasibu Mkomwa, nimewaza sana kwamba TFF kama taasisi yetu tunayoiamini ifikie maamuzi haya, akaweka alama kuuliza. Labda wacha tusubiri taarifa rasmi, lakini kama ni kweli, binafsi inafikirisha sana. Kamwe ametiwa hatiani kwa kosa lililoitwa la udhalilishaji, kwamba udhalilishaji aliofanya ni kuposti na akaweka maneno hayo aliyoposti Ali Kamwe na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo mjadala redioni, 90% ni kuhusu makolo na waamuzi. Hapo ndipo wakamtia hatiani kwa maneno hayo kwa kudhalilisha, lakini nimewaza sana, Ali ni wa kuanza kulaumu hao makolo ni nani? Unaona bana, akaweka alama ya kuuliza. Wanashiriki ligi gani? Anaona bana, akaweka alama ya kuuliza. Ni timu gani? Akaweka alama ya kuuliza. Bado inafikirisha sana kwamba kuna timu inachezeshwa na marefa wetu inaitwa Makolo, akaweka alama ya kuuliza. Tufanye ni kosa, lakini ije na adhabu ya miaka 2, akaweka alama kuuliza. Nakumbuka kuna msemaji alifanya kosa kama hili, alifungiwa miezi 3. Je, utofauti wake na Ali ni upi? Akaweka alama kuuliza. Miaka 2 imetokana na nini? Akaweka alama ya kuuliza. Je, TFF tu au kuna mtu ndani pale au nje yupo nyuma ya mchezo akisukuma kete zake kwa umakini? Ni kosa kubwa kiasi hicho mpaka tumpoteze kijana wetu kwa miaka 2, kwamba tunashindwa kumvumilia, kuadhibiana kwa kuhurumiana kama ambavyo wadau wa soka wamekuwa wakivumiliana ama wakiwavumilia waamuzi. Sikatai amekosea, lakini nakataa ukubwa wa adhabu. Sitaki kuamini mpaka nione taarifa rasmi, ila kama ni kweli ni miaka 2, basi huenda ikawa adhabu kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwa kosa dogo zaidi. Inafikirisha, siamini kama taasisi yetu penda ikatoa adhabu kama hii, unless kuwa na mtu anashawishi. Nachofahamu, chura hawezi kuruka mchana wa jua kali, tena nchi kavu, kama kuna kitu kinachomkimbiza, ameandika Farhan Kiamu akiweza kulizungumzia sakata la Haji. Hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Young Africans ambaye inaelezwa kwamba amekutana na kifungo cha miaka 2 kuweza kukumbana na kile kinachoelezwa. Tusubiri kuweza kusikia mamlaka husika zitakuja na taarifa ipi. Hapa nazungumzia TFF, wao watakuja na taarifa ipi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Lakini Ali Kamwe yeye pia tunasubiri kauli yake, atakuja nayo ipi kuhusiana na haya ambayo yanatajwa kuhusiana na shutuma ambazo zinatolewa kuhusiana na yeye kuweza kufungiwa hiyo miaka 2 kujihusisha na soka la hapa nyumbani. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, niandikie hapo wewe umepokeaje taarifa hii kuhusiana na Ali Kamwe kuweza kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka la hapa nyumbani Tanzania. Weka maoni yako nami nitakuja kuweza kuyapitia hapo katika upande wa comment, ila usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kufanya hivyo kutakupa wewe nafasi ya kuendelea kupata taarifa zetu na zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye.